Maadhimisho ya siku ya kutunza mikoko duniani yaliandaliwa huko Mombasa, huku wito ukitolewa kwa jamii kutokata mikoko kiholela. Wanamazingira wakiongozwa na katibu mratibu katika Wizara ya Mazingira Mohammed Elim walikongamana katika fuo za Tudor Creek kwa maadhimisho hayo na kupanda mikoko. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Maadhimisho ya utunzaji wa mikoko mwaka 2021 yalishuhudia wadau kuhimili mawimbi ya bahari Hindi ili kupanda mikoko ili kuongeza idadi ya mikoko na kukabiliana na kupungua kwa mmea huu muhimu kwa viumbe vya baharini. Wakiongozwa na katibu msaidizi katika Wizara ya Mazingira Mohammed Elim pamoja na Julius Kamau kutoka shirika la utunzaji misitu nchini. Waliohudhuria maadhimisho haya walishiriki hafla ya kupanda mikoko bila kujali tope la baharini. Hamasisho hili likilenga kuongeza idadi ya mikoko katika eneo la Tudor Creek.
The statistics ambazo ziko zinasema kwamba Tudor Creek imepoteza approximately 80% of its vegetation. And it is true for those who have been flying over, mkiangalia the patches, they are very significant. So we are actually asking for such partners wakuje tukae nao kwa ground ndio tujue ni vipi tunaweza fanya kazi na wao bega kwa bega.
Mimi nikiwa mtoto tulikuwa tukiingia kwenye hii mikoko hata na leso za kina mama. Unashika leso huku na huku na ukitoka umetoka na mboga. Saa hizi unaweza tembea hapa mpaka Kibarani ndio uende uje na samaki wawili kwa sababu ya mikoko imepotea. Tunalalamika hali ya anga imebadilika. Joto hewa limekuwa nyingi kwa sababu mikoko imebadilika. Ina uwezo wa kutupatia hewa nzuri kuliko miti mingine iliyoko katika ardhi.
Wananchi tayari wameanza kuelewa uzuri wa mikoko, na tunasema kwamba kando na kuenda kukata ule mkoko na kuharibu, uko na manufaa mengi sana. Samaki ambao tunavuna wote wanatoka kwa mikoko. Hali ya anga ikiwa sawa, itabidi tulinde mkoko. Na kwa hivyo lazima tunahimiza vijana wote, wamama na wazee, muungane na sisi kama ambavyo mmefanya, tuweze kumaliza adui wa mkoko.
Mkondo wa bahari pwani ya Kenya ulioko na mikoko unakisiwa kuwa zaidi ya ekari 10,000. Asilimia 40 zinasemekana kuharibiwa na wanaochangia hili ni wanaojihusisha na pombe haramu, vitengo vya usalama vikitakiwa kufanya msako ili kukabiliana na pombe haramu inayoharibu mikoko.
Illegal chang'aa brew being brewed within mangrove area. The reason is wanataka ile maji ya kufanya condensation, wanakata miti wanafanya ikue kuni na ile waste wanadump kule. Tulikuja na operation inaitwa Operation Safisha Mikoko, na tungetaka mtuunge mkono tuweze kumaliza haya mambo.
Ingine ni ile watu wanatupa chafu inaingia kwa mikoko, inaua mikoko. Tunasema hiyo pia tuwache.
Viumbe vya baharini vimedaiwa kupungua pakubwa kutokana na ukataji mikoko kaunti ya Mombasa. Sehemu za Jomvu, Chuda, Mikindani na Mshomoroni ndio zinasemekana kuathirika zaidi. Upanzi wa mikoko hii unatazamiwa kubadilisha taswira ya sasa katika kipindi cha miaka ijayo.
Tukifanya kazi tukiwa pamoja kama wananchi na community, tutaweza kuleta wafadhili ambao watakuja kuwasaidia na tufanye kazi pamoja.
Kitu ya muhimu ya leo ni kuona ya kuwa mikoko imerudi vile ilikuwa zamani, ili wananchi wafaidike, mazingira ifaidike, tupate samaki nyingi.
Taasisi hizi zimetakiwa kushirikiana kwa karibu na wenyeji ili kutunza mazingira ili kuongeza pato la samaki nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.